Jijini Dar es Salaam ambapo kamati ya maudhui ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imetoa adhabu kwa kituo kimoja cha televisheni chenye makao yake makuu jijini Dar es Salaam kwa tuhuma za kutangaza habari yenye mwelekeo wa uchochezi katika kipindi hiki cha kuelekea katika uchaguzi mkuu. Mwenyekiti wa kamati hiyo Margaret Munyangi amesema kituo hicho kimekiuka sheria na kanuni za utangazaji za mwaka 2005 kifungu cha 5H cha 6 na kifungu kidogo cha pili B na kifungu cha 6 na kidogo cha pili C kutokana na kipindi chake cha habari zilizotufikia hivi punde zilizorushwa hewani Agosti 10 mwaka huu.
Mwisho wa kunukuu. Kanuni ambazo zimekiukwa. Kituo cha ITV kimekiuka kanuni zifuatazo za huduma ya utangazaji za mwaka 2005, kanuni namba 5H, kanuni namba 62B, kanuni namba 62C ambazo tafsiri yake kwa Kiswahili kwa mujibu wa kamati hii ni kama ifuatavyo. Kanuni namba 5, kila mwenye leseni ya utoaji huduma za utangazaji lazima ahakikishe kuwa vipindi vyake vinazingatia H, havileti uchochezi wala kujenga chuki kwa mtu au kundi la watu kwa kigezo cha kabila, rangi, jinsia, dini au ulemavu. Kanuni namba 6, kanuni ndogo 2, kila mwenye leseni lazima ahakikishe kanuni ndogo B, anatoa taarifa kwa usahihi na uhakika. Kanuni 6, kanuni ndogo 2C, anaripoti habari bila upendeleo na kuzingatia mizani bila kukusudia au kuondoka katika ukweli ama kwa kuvuruga au kutoa taarifa zisizo sahihi. Kamati ya maudhui inaamua yafuatayo. Kwanza, ITV inapewa onyo kali. Pili, ITV inatakiwa kukanusha na kuomba radhi katika taarifa yake ya habari ya saa 2 usiku na asubuhi kwa siku 2 mfululizo baada ya kusomwa kwa uamuzi huu. Na endapo ITV itakiuka tena kanuni za utangazaji, hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi yao.
Amevitaka vyombo vya habari kufanya kazi kwa weledi na kuwa makini wakati wa kutekeleza majukumu yake, hasa kipindi hiki kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika mwezi Oktoba tarehe 25 mwaka huu.